Huko Liwale kuna AMCOS inaitwa Umoja. Inaitwa Umoja AMCOS. Yenyewe ilikuwa inataka kutumia ghala lake kwa ajili ya mazao. Yaani AMCOS yenyewe chama cha msingi kina ghala. Alafu wanalazimishwa kukodi ghala la mtu binafsi. Wanalazimishwa. Wanalalamika, wamepita kwa mrajisi msaidizi, imeenda tume ya ushirika, wanalalamika mpaka mbunge wa kule amekuja kunipa taarifa kwamba kwa nini hawa wanalazimishwa kukodi ghala wakati wana ghala lao? Kwa nini wanalazimishwa? Nikamwambia mrajisi, hili limekaaje? Akaambia halijakaa vizuri. Basi lisimamie. Akalisimamia, akawaambia mnaruhusiwa kutumia ghala lenu. Hasa wanajipanga kutumia ghala lao, wanaambiwa hata hamtatumia ghala lenu mpaka muanzishe kampuni. Sasa mchakato wa kuanzisha kampuni kama kikwazo vile ili uende ukatumia ghala la mtu binafsi. Nimewasiliana na mrajisi tena. Nikamwambia, na hili limekaaje? Nitawaambia wasitumie. Wasio lazima waanzishe kampuni. Kama wana ghala lao watumie ghala lao. Unaona upumbavu huo? Kwa hiyo tumeongea na katibu mkuu, naibu katibu mkuu, mrajisi msaidizi wa Lindi asimamishwe kazi na aondolewe kule haraka sana. Haiwezekani changamoto kama hii kila mara lazima itoke ipitie huko, inakwama inakwama mpaka taarifa zije kwangu. La kwanza lile. Sasa naongea na mrajisi, wanaenda wanaliweka sawa. Nadhani mrajisi anafanya mzaha na katibu mkuu anadhani kwamba siwezi kumngoa, na pengine mahali pa kwanza nitakapopafumua Wizara ya Kilimo naweza nikaanza na tume ya ushirika. Sasa Idi kesho, nadhani haitaahirishwa tena. Idi kesho Jumatatu nipate opinion yake. Namwambie I watch out. Namweka kwenye uangalizi maalum. Kwa sababu ushirika ni muhimu sana, sipendi viongozi ambao hawako serious. Deadline kajiwekea wenyewe. Ningekuwa nimemwambia mimi angeweza sijamaliza. Unaenda Ruvuma hili swala hata kuleta umemwachia kaimu mwingine. Hizo ni salamu. Mrajisi watch out. Uwezo wa kukungoa nao. Asije akadhani kwamba ameteuliwa sijui vipi, sisi tumekabidhiwa wizara hapa, hatutakubali mtu atuletee mzaha. Hayo matatu nitakuambia.